Tangazo, tangazo! Ndugu wananchi wa mtaa Kilakala, serikali yenu inawatangazia kuwa siku ya kesho ni siku ya uchukuaji fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya mwenyekiti na wajumbe. Kijana yote mwenye umri zaidi ya miaka 18 ana nafasi ya kuchukua fomu hiyo. Atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzie. Wote mnakaribishwa. Mpopo.
Mzee wangu bado una fikra duni tu.
Sio fikra duni, wewe ni mlemavu na mlemavu ni mlemavu tu.
Nakwambia hivi, utaona.
Naondoka niende. Unaenda?
Karibu.
Asante sana kaka, habari za saizi?
Nzuri, sio wewe?
Asante sana, nimeleta fomu yangu hii.
Ah.
Kama kuna makosa nitarekebishwa.
Eh. Imefika hii.
Asante sana kaka.
Ah, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Mnipe hata 5,000 basi mangu hapo nikanunua hata sigara. Maana sikijua sielewi.
La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Hayawi hayawi sasa amekuwa. Ndugu wananchi wa mtaa Kilakala, siku ya kesho ndio siku tuliosubiri kwa hamu. Siku hiyo ya kesho uwanja wa Mwembeni kuanzia saa 2 kamili asubuhi tutapata nafasi ya kuwashuhudia wagombea wetu wakinadi sera zao. Hivyo basi, atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzake. Wote mnatakiwa kufika bila ya kukosa.
Ah, uchaguzi wa leo hizo kampeni sio atashinda nani huko? Ni wai mimi nikae nafasi huko nikawasikilize kwanza. Ah, maana nina hamu kweli.
Da bwana. Nimefanya gimbi nyingi lakini gimbi la leo babake.
Ila aina yake.
Jua limeanza saa 2 sijawahi kuona.
Bora sasa nitashinda nani huko?
Sasa hivi sijui
Yule mlemavu yule anashinda.
Yule mlemavu ashindi.
Halo?
Sasa ule mzee
Wananchi wa mtaa Kilakala oye.
Oye!
Kilakala juu.
Juu!
Juu zaidi.
Juu zaidi.
Eh, mama.
Sipendi kupoteza muda wangu. Muda huu ningependa niwakaribishe wagombea kuja kunadi sera zao, na baada ya hapo tutafata nafasi ya kupiga kura na tutamtangaza mwenyekiti mpya wa mtaa wetu wa Kilakala.
Wakaribishe baba, wakaribishe.
Ndugu Alwatan Mapunda, Alwatan Mapunda, karibu, karibu.
Asante bwana, asante, asante. Asante. Oh, wananchi wa Kilakala oye!
Oye!
Kilakala safi.
Safi!
Nawaona.
Unatuona kabisa.
Nawaona mko na mudi na afya njema. Kumbukeni hiyo ni kazi yangu mimi. Mpaka leo mnaishi. Sasa kama mnavyonijua mimi sina shida, sina mbambamba, sina mambo mengi. Wananchi wangu nipo hapa kwa ajili ya kuwaomba kula. Sio kula kula, nataka kula, kula, mnipe kula, nile. Sawa eh? Kwa hiyo bwana, mimi hapa nawaahidi mambo mengi na mnanijua vizuri. Sawa eh? Ehe, wazee wa Kamnyweso nyie, nawaahidi tukishinda tu hapa, chama chetu kikishinda tu, mnakunywa kamnyweso bure. Vijana, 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 akina mama, nyie vijana nyie.
Wewe mzee, subiri kwanza. Maana nimekusikiliza na hata sikuelewi. Wewe mwaka jana si ndio ulituahidi utatuletea bomba la maziwa? Si ndio wewe?
Ndio.
Au nani?
Mimi hapa.
Ukatuahidi kila siku tutakula ubombo na maharage. Si ndio wewe?
Ndio.
Umetimiza kipi? Mimi kula yangu sikupi. Labda wengine.
Wewe bomba la maziwa unalitaka?
Ndio, si ulituahidi mwenyewe. Sitaki. Labda watu.
Kwanza wewe mzee, kwanza wewe tukwambie. Yaani wewe mzee, tangia umeanza kwa madarakani, hakuna chochote umekifanya. Mitaro mitaro mpaka watu wadumbukia. Wewe mzee, wewe hatukupi uongozi. Labda sio mimi. Ah, hapo shika.
Jamani, mliondoka na waliobaki ni wengi. Natumai mtanichagua. Mimi ni mwenzenu, mimi ni mzee mwenzenu, vibaka na mimi, wezi na mimi. Asanteni jamani.
Nisipende kupoteza muda, nimkaribishe mpinzani wake bibie Jackie. Jackie, hebu tuambie umetuletea nini mwaka huu?
Ndugu wananchi wa mtaa Kilakala oye! Safi.
Safi.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline kama kiongozi alivyonitambulisha hapo. Ndugu wananchi, napenda kuambia kwamba kura zenu ndizo zitakazofanya mabadiliko katika mtaa wetu. Mkae mkijua kwamba katika mtaa wetu kuna vijana hawana ajira. Hivyo basi, endapo mtanipatia mimi kura zenu, nitawapatia vijana wao wote ajira. Pia nitarekebisha miundombinu ambayo ni mibovu. Kuna umbali wa shule, hivyo basi nitatengeneza usafiri kwa ajili ya wanafunzi wanaoelekea shuleni. Asanteni kwa kuitikia wito huu.
Makofi mengi tena kwake.
Sasa muda huu ndugu zangu wananchi, ni muda wa kupiga kura, zoezi ambalo limetuleta hapa, na ningependa sasa haraka haraka mmoja mmoja anapita kwa ajili ya zoezi zima la upigaji kura hizo. Karibuni. Ndugu zangu, naona viongozi hapa wanasema zoezi la kura limekamilika, na muda huu nipende kumkaribisha afisa karani wa kura hizi aje amtangaze mwenyekiti mpya mtaa wetu.
Wananchi wa mtaa Kilakala oye! Oye! Asanteni sana. Nichukue nafasi hii kumtangaza mwenyekiti mpya wa mtaa Kilakala. Jumla ya kura zote ni kura 200. Kura 50 zimeenda kwa mzee wetu Alwatan Mapunda na kura 150 ni za bibie Jaki. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu wa mwenyekiti mtaa Kilakala ni bibie Jacqueline Saguda.
Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Huyu mlemavu hawezi akanishindia mimi.
Mlinzi, kamata huyo. Bibie Jacqueline, unakaribishwa sana. Yupo. Karibu sana.
Asante sana baba. Ndugu wananchi, asanteni sana kwa kura zenu. Ningependa kuambia kwamba kura zenu zimefika mahali salama. Nitatekeleza yale yote tuliyoongea. Ila napenda kuambia kwamba kumbukeni, ulemavu si ugonjwa. Asanteni sana.